Kwa ile picha ambayo nimekutumia ndio duka langu lilivyo, ndio mwanzoni lilivyo kama lilivyokuwepo, ambalo limechukuliwa hapo likaletwa mpaka hapa. Vitu vyote vilikuwa humu ndani ya duka langu ambalo lina thamani ya milioni 15.
Mm.
Kwa majina naitwa Athmani Ayubu, ni mmoja wa waathirika katika janga lililotokea Katesh kuamkia tarehe 3 juzi Jumapili. Hapa ilikuwa ni sehemu ya duka langu, duka lenye thamani ya milioni kama 15, ambao ndio kazi yangu, ndio hakuna chochote bila hiyo kazi.
Wewe ulipata taarifa wapi mpaka majanga? Ulipata taarifa ukiwa wapi?
Nilipata taarifa nikiwa nyumbani wakati nashuka kazini, ndio nikakutana na mafuriko, nikakimbia mlimani. Ndio kunusurika kwangu.
Kwa hiyo mafuriko yanavyoanza ulikuwepo hapa eneo la sokoni?
Sikuwa eneo la sokoni, nilikuwa mitaa ya hapo mbele, kwa mtaa unaitwa kwa Dawi, ndio nikasikia maporomoko huku, nikakimbia mlimani, maana na watu nao walikuwa wanaelekea mlimani.
Mm. Mm. Ndio ilikuwa pona pona yako.
Ndio ilikuwa nusura yangu.
Kwa hiyo vitu ulikuwa unafanya biashara ya nini hapa sokoni?
Nilikuwa na duka la vyombo na mandoo na madumu. Kwa na upande wa pale ilikuwa ni madumu zaidi ya 300.
Na store utaelezea hapa hapa. Store.
Store ilikuwa na store iliyoko pale mbele pale, imebebwa ikasukumwa pale, ila store kidogo nimetoa vitu vichache.
Na store ilikuwa na thamani ya vitu thamani gani au ndio umejumuisha?
Hapana, store ilikuwa na thamani yao sio kubwa sana, kama milioni 3 tu. Ila yao nimeiokoa, nimechukua vitu, yao imesukumwa kwa pale mbele.
Kwa hiyo una neno gani kwa serikali kwa
Serikali iangalie tu namna kutuwezesha, maana hakuna namna yoyote, kazi ilikuwa hapa. Kwa hiyo bila kutuangalia hakuna tutakapoelekea. Maana hii ndio ilikuwa kula kwetu, kulala kwetu na kila kitu katika maisha yetu.
na hii biashara watu walio nyuma licha ya wewe kuitegemea ni watu gani, watu wangapi ambao wanaitegemea biashara hii wale?
Inategemewa na familia karibu ya watu takribani 7, ambao kuna wazazi wangu wawili, mke wangu, watoto wawili pamoja na mfanyakazi kijana wangu.
Kwa hiyo huyo ambao ulikuwa umemwajiri hapa na kidogo anapata kipato yuko wapi kwa sasa?
Kwa sasa hivi hayupo, yuko nyumbani tu, maana hakuna sehemu ya kuelekea, yuko nyumbani. Hii ni container ambayo ilikuwa ndani ya chumba hii.
Na hivyo vitu ulikuwa unaviuza vote?
Vitu nilikuwa naviuza vyote kama biashara.
Na hii hotpot moja ni shilingi ngapi?
Hotpot seti yake ni karibia 45,000. Seti nzima, seti ikiwa na pisi 4.
Na mwamvuli
Mwamvuli una thamani ya shilingi 6,000.
ambazo seti zilikuwepo
Zilikuwepo seti, zilikuwepo katoni ambayo ilikuwa ni miamvuli 100.
Na hiyo hapo inayofuata thamani yake?
Hii hapa zilikuwepo seti 8 ambayo kila moja seti moja ni shilingi 18,000. Na hii miamvuli hapa ilikuwepo kama pisi 30 ilikuwa ndani ya duka pamoja na turubai karibia bando 5.
Na zilikuwa na thamani gani?
Mwamvuli
Hii si kama zulia au?
zulia moja, mkeka mmoja huu tulikuwa tunauza shilingi 20,000, ambao imeondoka pisi 30. Turubai imeondoka bando 5 ambao kila bando lina pisi 5. Kila turubai moja tunaliuza 20,000.